Waziri wa Madini Anthony Mavunde amekutana na wadau wa biashara ya madini nchini, ambapo wamekuwa na kikao cha pamoja kati ya Wizara ya Madini pamoja na wafanyabiashara hao. Lengo ni kutoa ufafanuzi na uelewa juu ya biashara ya madini aina ya dhahabu, ambapo Benki Kuu ya Tanzania hivi karibuni itaanza kununua madini hayo. Na hii ni kutokana na bajeti ya mwaka wa fedha 2023/2024, ambapo serikali ilitenga fedha kwa ajili ya ununuzi wa madini hayo kwa akiba ya taifa.
Tupo hapa kwa sababu sisi kwa upande wa serikali tukishirikiana na BOT. BOT katika mwaka huu wa fedha wako tayari kuwa sehemu ya soko ya dhahabu ya wachimbaji wetu. BOT wametenga fedha kwa ajili ya ununuzi wa dhahabu. Lakini ninyi mnafahamu mliopo kwenye biashara hii ya dhahabu ya kwamba asilimia kubwa, sio wote, asilimia kubwa mnao watu ambao mmeingia nao makubaliano, ambao mnanunua dhahabu kwa niaba yao, ndio arrangements ambazo mmezifanya, na wao pia wamekuwa wakiwasaidieni kuwatangulizia fedha, kwa sababu asilimia kubwa pia wana changamoto ya mitaji. Sasa BOT anaingia katikati hapa, anakuta hizo arrangement ziko tayari. Kwa hiyo ndio maana tumekutana hapa kuona namna pia ambapo BOT na yeye kama taasisi ya serikali tuone namna ambavyo anaweza kununua dhahabu hii kutoka kwa wafanyabiashara na kwa wachimbaji, kwa sababu asilimia kubwa tayari mnazo arrangements za awali. Narudia tena kusema sio kosa hata kidogo. Hii ni biashara huru na mnao nafasi ya kusource mitaji sehemu yoyote ambayo mnaona ni rahisi kwenu. Hapa katikati kaingia Benki Kuu, na Benki Kuu anashirikiana pia na refineries kwa ajili ya ununuzi wa hizi dhahabu. Kwa hiyo tukasema kwamba moja kati ya jambo ambalo huwezi kulireverse leo ni tayari asilimia kubwa ya ninyi wafanyabiashara mmeshaingia kwenye makubaliano. Kwa asilimia kubwa tayari mnazo arrangements zenu. Kwa hiyo tukashauri kwenye kikao kwamba BOT asiende nje ya utaratibu wa soko linavyotaka. Akifanya vinginevyo maana yake hawezi kupata hiyo dhahabu. Mahitaji yalivyo hivi sasa ndio utaratibu, hawa watu hawana mitaji. Kwa kuna mtu ambaye anatoa fedha yake, inanunuliwa dhahabu, inapelekwa. Sasa sisi tukasema BOT achukue nafasi ya huyo ambaye anatusaidia kutoka nje ya nchi kwa maana ya mitaji kupitia Export Credit Guarantee Scheme. Ndio dhumuni kubwa. BOT anakuwa soko la kwanza kubwa la uhakika, lakini ni soko ambalo pia tunakujengea uwezo. Nitoe rai tu kwa wale wafanyabiashara ambao mpo tayari kupitia benki zenu, tuione hii fursa na kupitia mfuko huu wa dhamana kwa lengo la kuweza kusaidia.